Kutokea nchini Marekani, Diamond Platnumz na video yake akiwa ananyonyeshwa maziwa imetrend sana na kupendwa na watu wengi. Of course pia haya ni mafanikio makubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz na kupostiwa pia kwenye moja kati ya peji kubwa sana nchini Marekani hii hapa ambayo inatazamwa na watu wengi sana. Hii peji kwanza ina followers takriban milioni 29 hapa duniani kote ambao wanakuwa wakifuatilia na kuitazama kwa ukaribu kabisa. Kwa mujibu tu wa taarifa yako ni kujuze, sio rahisi kwa mtu yeyote, msanii yeyote, mtu yeyote maarufu kupostiwa kwenye peji ya gazeti ya peji hii hapa ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana kutokea nchini Marekani. Lakini Diamond Platnumz kutokea East Africa anakuwa msanii wa kwanza kutrend kwenye hii peji ya peji hii hapa. Yako mengi utayajua na undani wa kile ambacho kimeendelea. Kutokea Marekani pia wameshusha komenti nyingi sana. Hii ni watu wa Tanzania na watu wengine wanaoishi nchini Marekani, wanaishi huko, wa Nigeria kibao pia wako pale. Unafahamu pia unapozungumzia Marekani unazungumzia moja kati ya taifa kubwa hapa duniani, muungano wa mataifa makubwa sana. Hii ni Jamhuri ya Muungano wa watu Jamhuri ya Muungano ya Watu wa Amerika huko. Bana ndio wamezungumza mambo mengi sana. Lakini pia watu wengine kutokea huko Tanzania, Diamond Platnumz amekuwa shocked sana na taarifa hii na imemshangaza pia baada ya peji hii kumpost Diamond Platnumz na kuandika mengi kubwa zaidi, wakishangazwa na namna ambavyo anadekezwa na mrembo huyu na kupewa haya maziwa hapa kwa maana ya mahabati, ukizingatia hapa na pia na mwezi wenyewe huu hapa wa pili tulio nao, au vipi bwana? Kila kitu kinaenda sawa sawa, si ndio? Niko na jumbe za kutosha hapa, ikiwemo moja kati ya jumbe ya bi mkubwa ama shabiki mmoja hivi ambaye anafuatilia Hot Chamber. Niliona kile ambacho umeniandikia, nilisema andikeni vile ambavyo mnaweza kwenye sehemu za comments za Hot Chamber kuhusiana na mwezi huu wa pili kwenda kwa wapendwa wenu. Hot Chamber tawakilisha vile ilivyo. Anaitwa Doi Matata 4702. Nimeona kile ambacho umeandika kwenda kwa mume wako, au vipi bwana? Nitakusomea hapa hapa very soon. Nimependa ujumbe wako na umemtaja pia na jina kuonesha wewe huogopi mambo ya walimwengu, yani mambo za wanga, mambo za shirki. Inaleta raha sana. Okay, sawa. Hivyo tu niliwajuzeni pia wewe unaweza kaendelea kuniandikia ujumbe kuhusiana na mwezi wa mahabati huu hapa kwenda kwa bebe wako. And at least kwa yule ambaye anajiamini na anaweza kutaja jina la bebe wake, basi niandikie ujumbe kupitia sehemu ya maoni, mimi nitasoma kwa ajili ya mubebe wako. And I told you nitafanya hivyo mara nyingi uwezavyo. Kama unaweza tu kuniandikia jina la bebi wako, basi pita na mimi. Kama huwezi kuandika chochote kuhusiana na bebi wako na huwezi kutaja jina, basi usifanye hivyo, hatutaki uhuni bana. Kama unaweza kumtaja basi sawa, comment press iko kwa ajili yako. Comment hapo down niandikie kile ulichonacho, alafu mwezi huu mpaka unamalizika, hiyo ndio kazi tutaifanya Hot Chamber kwa ajili ya mashabiki zetu kufikisha kile ambacho nyinyi mnakitaka kifike kwa wabebe wenu, kwa mubebe wako. Bana, sio kesi. Nikurudishe kwenye Shade Room ambayo ni page inayofanya poa sana kutokea nchini Marekani, na wameandika mengi sana wakishangazwa pia na Diamond Platnumz mwenyewe namna ambavyo pia amefanya hili huba la Diamond kwenye promo. Huyu jamaa sio kinyonge bana, just imagine leo video yake imefika huko. Kwenye hii peji kutokea nchini Marekani bana, inafuatiliwa na watu wengi sana. Hivyo kwa mfano kuna huyu jamaa ameelezea vizuri sana, amesema hii peji kushare wimbo wa msanii bure bure sio rahisi. Tukisema Shade Room wamevutiwa na wimbo wa mapozi wa Diamond Platnumz utakuwa ni uongo. Wamarekani hawawezi kuvutiwa na matikiti kudondoka. Diamond ana ngoma nyingi kali, walishindwa kuvutiwa nazo, wameona mapozi ndio wimbo mzuri kuliko hizi nyingine. Huyu anasema lo, hapana, haiwezekani. Diamond Platnumz amewalipa Shade Room wa posti ngoma yake kama promo, lakini pia Diamond kafanya vile kama kuwakomoa wapinzani wake. I don't know kama kuna ukweli au ni hater pia huyo aloandika hivi, lakini yeye ameeleza hivi kwamba lazima Diamond Platnumz amewalipa wa Shade Room. Sasa kama amewalipa pia, I think ni pongezi pia ziende kwake cause sio kitu kibaya, lakini kulikuwa na uzuri pia wa wao wenyewe kuvutiwa na kazi yake. Lakini kama amewalipa pia kwa niaba ya promo, it's not a bad thing, itakuwa poa pia kwa sababu ni kitu ambacho kinasaidia kufanya ngoma yake iweze kwenda. Ni njia tu pia za mtu kuamua kufanya promo. Kwa mimi sioni kama kuna ubaya, lakini ilikuwa na uzuri ya that audio pia ya wao wenyewe kuvutiwa na kazi ya mwamba na wakaamua kufanya hivyo.
Au vipi bwana? Kwa hiyo kama kuna janja janja kazifanyia Nasibu inakuwa sio sawa, lakini it's not a bad thing that I Doi Matata that told you pia uliandika ujumbe kwenda kwa bebi wako ukasema, mume wangu Mr. Mzagira, my little twin forever, anayotuunganisha ni Mungu. Unasema hakuna nafasi ya walimwengu kama yupo mwenye hati miliki kama mimi atiririke kwa ajili yake. Anaitwa Doi Matata huyu, yeye aliandika ujumbe kwenda kwa bebe wake akimtakia hiko alichoandika kwenye mwezi huu hapa wa pili, mwezi wa mapendo kuelekea Valentine Day. Hot Chamber tumeiwakilisha hii kwa niaba yako Doi Matata na mubebe wako, naamini ataipata vilivyo vema kabisa. Endelea kuifuatilia Hot Chamber kutokea popote ambapo, and sisi pia tutafanyia hivyo kwa ajili yako. Thank you Doi Matata. Mimi naitwa Samba, huyo ni Diamond Platnumz. See you next time.